Lazima ujikane. Kuna vitu lazima uache. Unapenda pombe, ni mlevi sana, acha pombe, uache hizo pombe ili umfuate Yesu. Sawa. Huyu mtu njia rahisi sana ya kufanya. Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 8. Wapendwa, Biblia imeeleza vizuri sana. Lakini Malaki 2 mstari wa 7, watu utafuta hekima katika kinywa cha kuhani, maana kinywa cha kuhani huhifadhi maarifa, maana yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Sasa Kumbukumbu la Torati kule Biblia inaeleza vizuri, ikiwa limetokea jambo gumu linaloshindaniwa, yani linalokushinda wewe, ndipo uondoke ukwe uende mahali alipopachagua Bwana likalishe jina lake, waendee makuhani walau walioko nyakati hizo, nao watakueleza nini cha kufanya. Sasa Biblia imesema vizuri sana. Kwa hiyo hili jambo linakushinda wewe, waendee watumishi wa Mungu waliopata neema machoni pa Bwana, wakapewa kibali na Bwana, wakapewa roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya shauri, roho ya kumcha Mungu na uweza na kadhalika. Watakushauri, watakuelekeza nini cha kufanya. Kifupi, nenda kwao upate mafundisho, utapata mbinu. Unajua hii ni vita, ni sawasawa tu na jeshi na kupambana na jeshi jingine. Hata ngumi, si unaona hata wacheza mieleka au wapiga judo na kadhalika wanapata mafunzo ili aweze kupambana kumshinda adui yake, ni lazima apate mafunzo. Kwa hiyo nenda kanisani, nenda mahali alipopachagua Bwana, nenda uliza watumishi wa Mungu, watakuelekeza. Utapata ujuzi, utapata mbinu, utashinda hiyo tamaa, hiyo kiu itaondoka. Mpendwa, binafsi mimi ni shahidi wa kweli kabisa. Nilikuwa mlevi sana na ilinitokea cho ninachosema, natamani kuacha kanisani, naenda nikitoka nakula pombe. Hata leo makanisa yamejaa walevi, makanisa yamejaa wavuta sigara, wavuta bange, wazinzi. Wanatamani kutoka lakini hawawezi, ile nguvu inawavuta. Lakini nini? Hawataki kupata mafundisho ya kweli. Ikiwa wataamua kujifunza kweli, watapata ufahamu na ujuzi na mbinu na nguvu, watashinda hiyo roho ya tamaa. Faida ni nyingi za kumfuata Yesu. Ikiwa utaamua kumfuata Yesu, kama nilivyosema hapo awali, Biblia inatueleza vizuri, wanasema ukimpata Yesu umepata vyote. Ndani ya Yesu kuna uzima, ndani ya Yesu, ndani ya Yesu kuna amani, ndani ya Yesu. Yesu anajieleza vizuri yeye mwenyewe, anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Ukimpata Yesu atakutoa katika shimo la uharibifu, yani atakutoa dhambini. Na Biblia imeweka vizuri, wana wa Mungu, tuelewane vizuri. Mungu anasema kwa mkono wake wenye nguvu ametuhamisha akatutoa katika ufalme wa giza na akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hivyo ukitoka katika ufalme wa giza, ufalme wa giza unamilikiwa na mamizimu, maroho ya asili. Unalala kila siku unaota, mara unakimbizwa na simba, mara majoka, mara nini, vitisho vya kila aina. Kwa nini? Ule ni ufalme wa giza, utawala wa giza umekumiliki. Sasa ukimpata Yesu, Yesu ndiye njia ya kukutoa katika hayo mateso yako, mateso ya aina nyingi. Sasa ukimpata Yesu, yeye anakutoa huko kwenye hayo mateso, anakuingiza huku kwake. Huko ni gizani, unakuja nuruni. Sasa ukiingia nuruni, utakuta mtumishi wa Mungu, macho yako ya kiroho yanafunguka, hata ulikuwa huoni fursa utaziona. Wako vibaka wanawaza kuibia watu, wako wadada wanajiuza, wanaona ndiyo njia ya kujipatia hela. Lakini ukimpata Yesu, Yesu anakuondolea roho ya wizi, anakuondolea roho ya ukahaba, kila roho ya dhambi inayokutesa ambayo unafikiri kwayo unafanikiwa, anakuondolea, anakufungua roho, unaona fursa. Utauza hata nyanya mpendwa, utashangaa unapata hela halali, ile iliyoandikwa fedha halali kwa malipo halali, na maisha yako yatabadilika kabisa. Mimi nilichomoka, mtumishi wa Mungu, kwa kuuza miwa. Nilianza nauza miwa, nanunua miwa shilingi 20, napata bondeni huko, nakuja nauza shilingi 50. Miwa niliyokuwa naweza kuipata nimebeba kwa siku hiyo, namaliza. Nikashangaa, nilikuwa sijui kabisa. Mimi nimetoka familia maskini sana, na siamini kama baba yangu mpaka anakufa kama aliwahi kumiliki milioni 10 za kwake. Lakini mimi nikaanza kumiliki, naona milioni milioni kadhaa hivyo, ndio nikawa wa kwanza hata kujenga nyumba mjini. Nimetoka familia maskini mno, lakini ni baada ya kumpata Yesu.
Na kuna kijana anatamani kubadilika, kuna kijana anataka ageuke leo, sasa afuate njia ipi?
Biblia inaeleza vizuri, Yesu anajieleza kama nilivyosema, anasema Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Sasa utasema njia ni ipi sasa bana? Labda ni kutoka mjini kwenda Phantom, barabara si ipo. Sasa njia ya kumfuata Yesu ni ipi? Njia sahihi ya kumfuata Yesu ni kuacha dhambi, kuacha uovu. Kitu umependa pombe, umependa chochote, acha. Maana Yesu anasema ukitaka kunifuata ujikane mwenyewe. Unaona, sasa kila anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa hiyo uache dhambi, uache uovu, fuate Yesu. Na anasema vizuri, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mtu mwovu na aache njia zake mbaya. Kwa hiyo amtafute, unaweka tu kitu bidii, utampata. Yesu anapatikana, Yesu yupo. Injili inahubiriwa kila mahali. Unasikia makanisani, Yesu yuko hapa, mitaani, hata sokoni utakuta watu wanahubiri Injili. Amini ile Injili, wafuate watumishi wa Mungu, watakuelekeza nini cha kufanya. Nataka nikwambie, utamuona Yesu. Hayo maisha ulionayo yatabadilika. Yesu amebadilisha maisha ya watu wengi, wapendwa wengi. Mimi kwa neema niliyopewa na Mungu nimekutana na watu wengi wamekata tamaa, wengine wanataka kujiua kabisa, sasa afadhali nife, bora nikajinyonge. Lakini wapendwa, akipata ufahamu wa kiroho, amepata ushauri wa kiroho, mafundisho ya kiroho, ile roho ya kujiua inaondoka na anapata matumaini. Kwa kuwa ndani ya Yesu kuna vitu vitatu vya muhimu sana: kuna tumaini, kuna imani, kuna upendo. Sasa hivi vitu vikiingia ndani yako, hata kama huna kitu leo, unaamini kesho utapata. Hata kama kesho hujapata, unaamini kesho kutwa utapata. Kwa hiyo Yesu ni mwema na mwaminifu. Ukimpata yeye, mambo yananyoka.